Kama umewahi kujia kama across with the word PrEP ama PEP. PrEP ni dawa ambayo inatumika hospitalini, inapewa kwa wale sexual health commercial ambao watu wanajiuza, ili wakati anaenda kulala na mtu wake kingono, labda umeshuku huyo mtu anaweza kuwa na ugonjwa wa ukimwi, anapewa hiyo PrEP before sex ili ameze ndio have sex na huyo mtu ndio asiambukize ugonjwa wa ukimwi. But ujue haitazuia mtu kupata mimba, mimba nayo utapokea. Na PEP ni dawa ambayo unapewa after ushapata sex na mtu na inatumika within 72 hours. PrEP na PEP. Sasa hiyo PEP na kuzuia labda huyo mtu mwenye unaenda kufanya naye ngono unamshuku anaweza kuwa na virusi vya ukimwi ili asikuambukize. Na iwapo huyu mtu anameza dawa zake vizuri kwa wakati au masaa inayostahili, haiwezi akakuambukiza. Na unajua mtu akiwa na hiyo ugonjwa haiwezi akasema. Sasa watu watumie PrEP na PEP kwa manufaa ya maisha yao ili tujikinge na ugonjwa wa ukimwi. But ujue haitazuia mtu kupata mimba.